The playlist.
Before tujaanza kusikia ngoma ambazo Dully anazikubali, naanza mastori kwanza na Dully.
Ndio.
Dully, unajua long time mziki ambao ulikuwa ukiufanya ni ule mziki ambao kila mtu alipenda kuusikiliza na hata unaofanya leo bado watu wanaosikiliza.
Ndio. Yeah.
Lakini by then ulikuwa unaandika wimbo au nyimbo ambazo zina historia ya kweli mule ndani.
Yeah.
Kwa mfano Salome tumetoka kuizungumzia hapa.
Ndio.
Kwa mfano Haji Sadi unaikumbuka ya?
Ndio, ndio. Yeah. Yeah.
Alafu kuna Lea pia, kuna historia ya kweli pia. Ukisikia mikato ya Dully, bana Alibie mfanya kama connector ya madude, sio atachapa hapo.
Hapo sio mbaya pia. Tunaweza tukafanya tu hivi.
Yeah, hapo sio. Haina noma.
Sema.
So unanipata, zile ngoma zilikuwa zina historia ya kweli mule ndani.
Ndio.
Alafu kama katikati tujaanza kumsikia yule Dully ambaye anachukua historia ya kweli akaiweka katika mziki.
Eh.
Ni kwamba matukio au yeah.
Okay, nikwambie kitu kimoja. Mimi naweza kudumu mpaka leo ni kwa sababu na kwenda na watu vile wakileo wanataka nini.
Oh yeah.
Sawa, siku zote naongea hii kitu kwamba kipindi ambacho mimi naanza mziki, wale watu ambao walikuwa wanasikiliza mziki wangu na vijana ambao kipindi hicho, kwa sababu mimi nilikuwa nimeanza kutoka, nilianza kuwa star nikiwa na miaka 18.
Oh yeah. Eh bana.
Kwa hiyo kipindi kile mimi naanza, wale ambao wote walikuwa nao pia miaka 18, 20, vijana wale.
Oh yeah.
Sasa hivi sidhani kama pia wanasikiliza mziki au sidhani wengine kama wako hai, wengine wamesafiri, wako manje huko, hawafuatilii tena miziki, wapo na. Sasa mimi ninachojaribu kufanya ni kwenda na wakati na kuteka ile generation ambayo inaikuta kutokana na mziki ambao naenda kuufanya.
Oh yeah.
Watu wengi hawajuagi. Unajua mimi naweza kuwa ni sio msanii ambaye naimba sana. No. Watu waelewe kutofautisha kuimba sana na kwenda na wakati na mziki.
Kwenda na wakati na jinsi mziki unavyoenda.
Mimi nakwenda na wakati. Sio kama wapo wasanii wanaimba kushinda mimi, lakini walishindwa kusurvive kwa sababu walishindwa kwenda na wakati.
Oh yeah. Na hilo ndo kosa kubwa ambalo wasanii wengi wa zamani.
Kila kitu, hata kwenye mavazi.
Oh.
Leo hii umevaa wewe hivi, lakini nikikuonyesha picha uliyovaa, nguo ulizovaa mwaka 2002 tofauti na hizo.
Yeah. Definitely.
Leo umenishangaza, umekuja na kiatu ambacho kinawaka taa.
Yeah. Yeah, definitely. Yeah.
Mimi kimenishangaza, ushaelewa?
Yeah.
Sasa mwaka 2002 uliweza kuvaa hicho viatu ambavyo vina nani? Au uliweza kuvaa kofia hiyo sijui Balmain sijui nini? Huwezi, kipindi hicho kulikuwa hakuna hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unakwenda na wakati kutokana na vile watu wanavyotaka.
Yeah. So ni kwamba sababu ya wewe yeah.
Sababu ya mimi kubadilika ni kwa sababu zamani tulikuwa tunaimba history. Hip hop ilianza na kukubalika.
Yeah.
Mokozi ntoelo niepuke ile bala maisha na chemsha bongo kabla bla bla.
Chemsha bongo kabla
Ile ilikuwa mwaka mmoja ambao mimi hapa pia natoka, kwa sababu Professor J alipotoka mwaka huo na mimi ndo mwaka huo huo ambao na mimi nikachomoka.
ukachomoka. Yeah.
Hatukuchukua muda sana. Ndio nyimbo ambayo ilikuja kufanya vizuri ilikuwa ni Julieta.
Julieta.
Julieta ilikuwa ni nyimbo ya kuimba. Julieta nakupenda kwa dhati lakini majirani, Julieta mpenzi, penzi letu bado liko.
Lakini ta
Ni ndo Bongo Flava ya kwanza kutoka Mika Mwamba.
kwenye chat. Yeah. Alikuwa ni Mika Mwamba yule.
Ndo Bongo Flava ya kwanza kutoka na kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alielezea maisha yake alivyokuwa, umeshaelewa, mpaka alikuwa anatumia hela baadaye nini na nini na nini na nini, wakamtosa nini hivyo historia.
Yeah. Washikaji wakamtosa, wakaanza
Na mimi nikaja na historia ya Julieta. Wiki iliyopita jana saa 6 nilala kidogo nikaanza kuota leo nikuta nikatoka zangu nikaenda posta nikamkuta Julieta sijui na nini hivyo.
kwenye mziki ya kuimba.
Kwa hiyo zamani ilikuwa ni mziki kuleta story. Ikaja tena baadaye mziki una kuelimisha sasa.
Yeah.
Tunaelimisha, ndio kaja Salome, ikaja Lea umekwenda. Nilitoka hapo nikaja kwenye unifahamu sikufahamu, nikateka sasa wewe kwa hiyo mziki ulikuwa na mziki unakwenda kwa wakati.
Kina Asha Mapromise huko. Yeah.
Kwa hiyo miziki hiyo ilikuwa ni ya zamani. Sasa hivi mziki umehamia kwenye dancing floor.
Oh yeah.
Mziki umehamia kwenye dancing floor. Kwa hiyo sasa hivi tunawapeleka watu kwenye dancing floor.
Oh yeah.
Baadaye kitoka wakichoka kucheza, wakikaa majumbani, tutawapeleka kwenye Salome leo nalia.
Yeah. So hivyo.
Tunawahadisia tena.
All right. Boys and girls, ladies and gentlemen, umemsikia msoma Dully Sykes ataanza kubonyeza list ya ngoma tano anazokubali moja baada ya moja mpaka 8 kamili mchana. So don't go nowhere. We out here Tarara Beach, Dar es Salaam, in Omari Tambwe. I'll be back.
Times FM.
Yes. DJ Ali B anafanya maujanja katika beat ya mkali anaitwa Tiger ambayo na roll nayo mpaka 8 kamili mchana. I told you utasikia ngoma tano ambazo Dully Sykes anazikubali right about now. Anaanza kushare ile list ya ngoma tano anazikubali moja baada ya moja. So Dully, right about now nenda unabonyeza mdundo gani wa kwanza kwenye the playlist na kwa nini?
Ngoma ya kwanza kabisa, ya tano yani
Yeah.
itakuwa Kina Kirefu ya Mansuri.
Kina Kirefu. Kwa nini Kina Kirefu Mansuri?
Kina Kirefu ya Mansuri ni kwa sababu kwanza kabisa Mansuri alivyotoka na hii ilikuwa ni tofauti kabisa.
Yeah. Yeah.
Michano yake ikawa tofauti.
Yeah.
Alafu nilikuwa najua Mansuri ni mtu mmoja ambaye mgumu sana.
Yaani ni ngumu kuswitch.
Yeah, yani mgumu sana, lakini kuja kumwangalia bwana huyu ndo nilifurahia sana kwa sababu nimemkuta jamaa mwenyewe ni bisho balaa. Yani mtu fulani kama Ice Cube, unajua Ice Cube, namfananisha na
Ice Cube, yes, yeah. Oh yeah.
Ice Cube. Kwa hiyo yule Ice Cube namfananisha na Mansuri, yale makapelo yao, nini masingrind yale.
Oh yeah. Na zile bag jeans.
Si unajua makaki yale. Kwa hiyo nikaona madikis, nikaona sio mbaya nimkumbuke ndugu yangu kwa kipindi kile.
Oh yeah.
Yeah.
All right, enjoy.
Yo, nimezama kwenye kina kirefu cha bahari mpaka kwenye sakafu ya mchanga wa bahari nilipoweza fika hata kwa nguvu ya giza. Mola uwezo kanipa, sithubutu kunigiza. Wivu, chuki havitosaidia, najua unakereka kuniona na shangilia. Ni kina kirefu, jaribu kuzingatia, huwezi kunywa maji na huku umekamia. Levo yako ndogo, huwezi bila mashua, unatumai upepo uweze kukuchukua. Hii another level, sio primitivo, ukikomaa kichwa.
Yes, we're still having Dully Sykes kwenye show la Kibabe the Playlist mpaka 8 kamili mchana. Kishaibonyeza ngoma ya Mansuri Kina Kirefu, bado ngoma nne ni ngoma gani na kwa nini? Kwa muda mrefu jamaa amekuwa akifanya poa katika game ya Bongo Flava. Mimi namfahamu Dully Sykes way back katika zile ngoma zake Julieta, Nyambizi, Hi, Handsome, Bijou. Dully Sykes ni msanii wa kwanza kuanza kuwa versatile, kuswitch mziki lakini haukupoteza ile ladha yako, kutoka katika Bongo Flava fulani hivi ukaja katika dancehall fulani. Unakumbuka there was a time ulikuwa unafanya dancehall lakini bado unamsikia Dully yule yule, ukaja katika zouk. Hiko ni kitu poa sana ambacho wasanii wengi wa hawafanyi, na hiyo inaonyesha ni kipaji cha ukweli ulichokuwa nacho. One thing ambacho pia uliwahi kufanya ni kuwa ulishika chorus za nyimbo nyingi sana, kama unakumbuka by then. Yani ilikuwa akitoka ngoma katika chorus lazima akae Dully Sykes.
Labda niseme kwa kifupi, mimi ndo nilitoka kwenye hip hop na kuingia kwenye Bongo Flava.
Oh yeah?
Mara ya kwanza mimi ndo nilianza kufanya Bongo Flava music, muziki wa kuimba.
Yes.
Na ndo maana
Kui transform.
nikapata watu wengi nyuma yangu, waimbaji wengi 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 sana, wakina Q Chief, wakina AliKiba, wakina Mr Blue, wakina Diamond na wengi wengi wengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Wewe ni msanii ambaye umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, na sasa hivi kumekuwa na wasanii wengi sana ambao vijana wanafanya poa. Heshima ambayo unayo kwenye Bongo Flava ni heshima kubwa sana, na nadhani pia watu wanaoelewa Bongo Flava wanatambua hilo. Vijana ambao wapo sasa hivi, unafikiri wanakupa heshima unayostahili?
Heshima napata.
Oye.
Heshima napata sasa, sijui kwa sababu heshima napata kwa sababu niko nao sawa bega kwa bega kila wanapokwenda, au heshima wanaonipa ni kwa sababu ni kaka yao.
Oye.
Siwezi jua kwa nani, lakini heshima napata kiukweli kabisa.
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio.
Vijana fulani hivi ambao wapo kwenye game hawajawahi kukuvimbia hivi.
Sasa utanivimbia vipi wakati mimi sijawahi kuchuja hata siku moja? Unaweza kumvimbia mtu ambaye kila siku kwenye chat?
Oh yeah.
Utamvimbia mtu wakati yuko kwenye chat kila siku? No, sio kweli.
Yeah.
Huwezi. Sasa utanivimbia nani? Mimi ndo natakiwa nivimbe sasa.
Oh yeah. All right. Bana Dully Sykes, ulianzisha Dhahabu Records na ukawa unawapa nafasi Wasanii wengi, na hapo ndipo Bongo Flava ilikuja kupata kutambua kipaji cha Pancho Latino, ambapo alivyotoka Pancho The Hub Records ukawa kama unatambulisha talent.
Yeah. Ndio.
Wasanii wengi sana umewahi kuwasaidia kupitia The Hub Records, kupitia wewe kama msanii ambaye upo muda mrefu. Kuna wasanii wowote wale ambao unafurahia kuwaona hapo walipo kwa sababu uliwasaidia, na kuna wasanii gani ambao unaona hao niliwasaidia kama majuto fulani hivi, yani kama wananata fulani hivi au hawakupi ile respect?
Nishakwambia hakuna mtoto anaweza akani disrespect.
Hakuna msanii yoyote yule ambaye umewahi kumsaidia huko nyuma?
Wanawanzaje? Hakuna. Watanzaje?
Wasanii wote ambao Oh yeah.
Wakiniona watanisalimia, watamkia kama huyu hapa alivyokuja hapa, lakini hakuna ambaye ameni disrespect.
Oh yeah.
Kwa sababu labda kusema eti kukudisrespect msanii umemsaidia asikupe pesa, hapana. Kuna msemo unasema tenda wema nenda zako usisubiri shukrani.
Nenda zako.
Mimi nawasaidia wasanii wengi, lakini sihitaji pesa yao wala siwaombi pesa.
Yeah. Yeah.
Sawa? Kwa sababu mimi mwenyewe naweza kutafuta pesa.
Yeah.
Kwa nini niende nikamwombe msanii pesa? Mimi nilimsaidia atoke awe star.
Oh yeah.
Na amekuwa star, msaada ataunipa, labda anaweza kuwa star zaidi akanishika mkono kama alivyofanya Diamond.
That's all. Oh yeah.
Kwa hiyo mimi sitegemei labda eti msanii ani disrespect. Kwanza nani anaweza kani disrespect? Hakuna msanii anaweza kuni disrespect, kwa sababu anaanzaje kuni disrespect kwa mfano?
Oh yeah.
Sasa mimi sina time kwanza kukaa na wasanii.
Oh yeah.
Sinaga time hiyo kwanza kabisa.
No, oh yeah.
Na nimewasaidia, wameshakuwa, wamekuwa kivyao, basi tutakuwa ni hello, mambo shwari, tutaongea kwenye simu kidogo, tumalize, tucheke, basi.
That's all.
Mimi sina time ya kumfatafata mtu nyuma.
Oh yeah.
Kwa nini mfate mtu nyuma? Sina kazi, na kazi kibao za kufanya.
Oh yeah.
Kila siku nina vitu kibao vya kufanya. Kwa hiyo vijana niliwasaidia na wao wakae wawasaidie wengine. Kama watakuwa wana roho ya kutowasaidia wengine, hiyo ni wao, kwa sababu Mungu anasema anakupa kutokana na wewe unavyotoa.
Oh yeah. I like that.
Kwa hiyo mimi niliwasaidia wao, wamefika mbali, na wao basi wawasaidie wengine. Kama wao watakuwa sasa wanashindwa kuwasaidia watu wengine, wasifikirie kama wanaweza wakadumu wakaishi miaka mingi kwenye tasnia kama mimi.
Oh yeah.
Hawawezi, kwa sababu mimi nafanya kubeba watu, kusaidia watu ili mimi nipate kuhudumu katika kazi yangu na nipate kupewa na Mungu kila siku. Kwa hiyo kama wao watakuwa wana kazi ya kufanya kuwa mastaa, wakajisikia, wakaja, kwa sababu wakavimba, wanawavimbia watu wao wengine, lakini mimi sikuwahi kuvimbiwa na kijana wangu yeyote.
Oh yeah. Wakavimba. Ambao uli play part. Kwa Diamond uli play part gani?
Diamond kabisa alikuwa mdogo wangu, akuja pale nyumbani na naondoka, nakuja nakaa naye na namwelekeza, fanya hivi, imba hivi, kaa hivi, hiyo key shuka hivi hivi.
Yeah.
Mwisho wa siku alienda akafanya nyimbo kwa Bob Junior.
Oh yeah. Yeah.
Kamwambia mara ya kwanza ametoka kuchukua tu, mtu wa kwanza kuisikiliza nilikuwa mimi.
Ebane.
Aliniletea. Kuniletea mimi ndo nikamwambia toka hapa nenda kwa Dam Juma, fanya video.
Oh yeah.
Ukipata video nzuri hii fanya hivi, nenda ipeleke hapa, fanya hivi, fanya hivi.
Unampa mikato ile.
Mimi ndo nimempa mikato yote mpaka leo Diamond unamuona amefika kwenye nafasi ile pale.
Ebane. I like that.
Na katika watu ambao wana ni respect kubwa inatoka ni kati ya watoto ambao mimi nimekaa nao, Diamond.
Oh yeah. Na kuwasaidia.
Kwa sababu naweza kuhadisia vitu viwili kwa Diamond.
Oh yeah.
Mara ya kwanza, maana watu wengi wanalalamikaga, Dully ukifanya interview unamtaja sana Diamond. Hapana, mtu ambaye anani respect, kwa nini simtaje? Au ni kwa nini simzungumzie vizuri kama mtu najua ameonyesha heshima yake? Kwani wangapi nimewasaidia?
Heshima
Lakini wanaonyesha tu brother, mambo shwari nini, hawa ni disrespect, lakini hawaonyeshi upendo. Upendo ule hawana, kama haitoki katika moyo.
haitoki.
Nishakuwa na nani, Chidi Mapenzi alituletea viatu na Diamond. Tumeenda kuchukua pale kwa Chidi Mapenzi.
Oh yeah.
Ila mimi viatu vyangu nikavivaa. Kuvivaa, tunatoka nje, watu wamejaa kibao wanatuangalia. Nje watu kibao wanatuangalia. Lakini kufika pale, kamba ya kiatu changu kikawa kama kimepelea hivi, inaweza kunidondosha. Alinama Diamond akaja kunifunga kiatu mbele za watu.
Ebane.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, aliniita nikaangalia ofisi yake. Kwa kawaida unapoingia kwenye ofisi, bosi sinabidi akae kwenye kiti kule. Wewe huko ndo kae uongee na bosi.
Ukae pembeni.
Lakini hakuweza kufanya hivyo. Alitoka akaja kukaa kwenye zulia chini, anaongea na mimi nikiwa nimekaa kwenye kiti. Kwa nini usimzungumzie mtu vizuri?
Oh yeah. I like that.
Eh?
I like that.
Ya kibabe sana hiyo. Boys and girls, ladies and gentlemen, it's real. Ina happen mpaka 8 kamili mchana kwenye show la Kibabe The Playlist. We got Dully Sykes, Handsome, Mr. Misifa, Misifa's Camp vipi? Washikaji wapo?
Washikaji wapo na washikaji washakuwa watu wazima, wengine ndio kina Selebonge. Unaona tena.
Wazee wa Facebook eh?
Wazee mzee wa Facebook, Selebonge, wakina Niko Traki.
Oh, yeah.
Kwa hiyo watu washakuwa watu wazima. Sasa labda tukae chini tujadili sasa tu Misifa Camp tena iwe kampuni, tufanye vitu vya vitu vingine,
Vitu vingine zaidi vya kuingiza pesa huko na nini ya.
lakini sio mbaya. Misifa Camp naweza kumpa mtoto wangu, kwa sababu mtoto wangu ni anafanya muziki.
Oh yeah.
Ameshafanya nyimbo na SHETTA sasa hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye naweza nimkabidhi sasa, akitoka aendeleze yeye, kwa sababu tayari karibu namtoa, Mungu akipenda, mwezi wa 12 au wa kwanza.
Aendeleze kijiti. Inshallah. All right. Boys and girls, ladies and gentlemen, nilikwambia bado ngoma nne ambazo Dully Sykes anazikubali ni ngoma gani na kwa nini. After a very short break anakuja anaanza kuzibonyeza, lakini inabidi kwanza SMS unajua zinadondoka pia. Ni vizuri tukawasikia washikaji wanasemaje. Da, jamaa akapenye huyo ana uwezo mkubwa. Yes, yo, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. We still having Dully Sykes mpaka 8 kamili mchana. Unaenjoy ngoma tano unazokubali na mastori kibao. E bana Dully, hili ni swali fulani hivi la kichokozi fulani hivi la undani undani fulani hivi.
Yeah.
Wakati siku moja niko hapa kwenye The Playlist nikawa napata comment nyingi sana za washikaji, na wiki iliyopita nilikuwa naona kuna comments nyingi sana kwenye mitandao ikiwa inaendelea kuhusiana na issue ya AliKiba, Diamond, Dimpoz, Diamond na vitu kama hivyo.
Yeah.
Alafu wakati nafanya plan sasa tuje tufanye kipindi hapa, nikajikuta nimeibonyeza ile ngoma ambayo walifanya Dimpoz na Diamond. We kama brother wa Diamond, kina Kiba, kina Dimpoz, kama brother, zile situations ukizikutana nazo kama hivyo kwenye mitandao, watu wana react kwamba wajamaa wana beef, hawako sawa, hawapigi story, hazinogi. Kama brother ambao tayari ushawasaidia huko nyuma na ushawahi kufanya nao kazi, uliweza kufanya kitu chochote kile?
Mimi nashughulika na wao kama wadogo zangu, ila nashughulika na uwepo wao, yani wanasema mahusiano yetu kati yao na mimi ndio nitakuwa pamoja nao, lakini upumbavu, narudia tena, upumbavu wao ni wao.
Oh yeah.
Ina maana nikiingia tena kwenye ule upumbavu na mimi nitaonekana mpumbavu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ugomvi wao sijui kama wamegombana, mimi hata sitaki kujua. Mimi nachoweza kujua kwamba Dimpoz ni mdogo wangu, Diamond ni mdogo wangu, AliKiba ni mdogo wangu.
Oh yeah.
Sitaki kujua wao wana matatizo gani. Kwanza nitaonekana ni mtu mzima ambaye sina akili.
Oh yeah.
Naenda kuingilia vitu vya vijana, sawa? Ugomvi wao siwezi kujua mbaya nani, mkali nani, siwezi jua. Kwa hiyo wao ule ni upumbavu wao tu, wakikua wataacha. Hata mimi pia nilivyofikia kuna age moja hivi nilikuwa na matatizo na TID zamani. Lakini nilipoweza kukua nilisahau, niliacha hivyo, nikaanza kupata majukumu, nikasahau kwamba tulikuwa tuna matatizo. Kwa hiyo ikaja kabisa.
Akili ya kiutu uzima ikaja. Oh yeah. Kwa hiyo wewe na TID mko peace, mko sawa manake tena.
Mimi sina tatizo na TID, sijui yeye mwenzangu.
Nini ambacho kilitokea kwa TID? Okay, kwa upande wako labda wewe unaweza kuufahamu. Inabidi pia
Kwa zamani lakini kwa hii ya juzi juzi mimi sijui.
kwa zamani what happened?
Zamani kwa sababu ushindani tulikuwa ni wawili tu enzi hizo. Wasanii ambao tulikuwa tunafanya vizuri zaidi ni tulikuwa wawili, ndio maana ikawa hivyo, labda tuka kama tunavutana hivi. Lakini mwisho wa siku tukaja tukashindanishwa hapa Diamond Jubilee, nakumbukaga, na mimi nikachukua nikaishia kuwa kidedea, nikawa mshindi mimi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kabisa.
All right, I like that. Bana, kama utakumbuka ile video ya haya ya Dully Sykes, utakumbuka kile kipikipiki fulani hivi cha Kinyamwezi, Mnyamwezi kala pensi, raba kali ni nani yule?
Nilimuuzia jamaa mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Rashidi.
Rashid akafariki. Da. RIP Rashid.
Rashidi amefariki juzi tu, alikuwa anaendesha viatu vya matairi pale Ilala. Nimesikia amefariki
Da, kwa alipata ajali au?
hapa South Africa, sijui, nimeambiwa tu amefariki.
Oh. Okay, South Africa.
Kifo kina mambo mengi.
Ukiambiwa utaje majina matatu ya wasanii ambao by then mlikuwepo nao kwenye game, alafu unaona kama da jamaa mbona kama walikuwa wakali sana hivi, alafu kama Probably kuna vitu fulani hawakufanya sawa ambapo kama wamepotea, ambao unaona wangekuwepo mpaka leo.
Ukisema hivyo sasa nitaonekana mimi naongea unani, kwa sababu hawajafanya sawa vipi? Ina maana nitawatoa kasoro kwamba wao walikosea ama?
Yani kwa mfano, unakumbuka kuna point moja ulizungumza hapa ukasema wewe kwa sababu ya kuwa unaenda na wakati.
Sasa siwezi kumtaja mtu afu ataonekana yeye kumbe haendi na wakati.
Ni nani ambaye unawish kwamba wewe kwa sababu upo mpaka leo kwenye game ya Bongo Flava na unafanya poa, Dully Sykes unajua, na wasanii wengine wamekuja vijana wengi sana katika era zako, wewe umeburuza. Walikujaga kina Feruz kina nani huko nyuma umeburuza, unanielewa? Wewe siku zote umekuwepo pale, lakini kuna yule mwana ambaye unasema da, huyu kama tungekuwepo naye huyu tungekuwa, yani angekuwa msanii fulani ambaye naye anazungumziwa au yuko katika rotation ya muziki.
Kama kuwa naye vipi yani? Yaani ni msanii wa zamani ambaye ni mkali.
Ni mkali. Nasema huyu noma, mkali, huyu noma.
Sema hivyo ni msanii mkali, lakini anahitaji kusapotiwa.
Ewa.
Mumsapoti nyinyi media, si ndio maana yake?
Sisi siku zote tunamsupport. Sasa wewe ndio tutajie Q Chief.
Basi mimi nahitaji Q Chief. Q Chila ndo mumsapoti arudi kwenye nafasi, kwa sababu na imani kabisa ana uwezo mkubwa sana.
Q Chief, Q Chila.
Q Chila.
Abubakar Shaban Katwila.
Yes.
Alright. Acha niwaguse washikaji pia, anasema pamoja sana, huyu ni Shaban Rapi, kijana mchapakazi aka nyota wa mchezo tokea Chamazi kwa Mkongo team Shida for real. Aina noma. E bana kaka, wewe jamaa respect sana. Anajua sana, sauti anayo na kuimba pia anajua, support kapata. Au sio? Haina noma. Mwanangu umetisha sana Triple M huku. E bana Dully, right about now unaenda unabonyeza mdundo gani sasa kwenye the playlist na kwa nini?
Jinsi Kijana ya Juma Nature.
Jinsi Kijana ya Nature hiyo.
Jinsi Kijana, unajua mimi kipindi mpaka nimetoka, lakini nilikuwa bado nafanya kazi ya kuuza duka la kanda kwa tape, kwa G Lava pale kwa Guru DJ G Lava ndo mlezi wangu nafikiri naweza kusema hivyo.
E bana. Ah, zile tape zile.
Ni ndo meneja wangu wa kwanza ambaye ndo alinipokea katika kazi. Kipindi kile nilikuwa nafungulia sana redio, nakaa pale pamoja na Karimu rafiki yangu, Karimu ambaye anatembea na AliKiba sana, yule Mwarabu yule. Ambaye anachukuaga tuzo za AliKiba pia. Yule ni rafiki yangu tangia mwaka 96, tangia wadogo hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo pale nilikuwa naenda, tulikuwa pamoja yeye wote wa Kariakoo.
Mmekuwa pamoja yani.
Kwa hiyo Jinsi Kijana siku ya kwanza Juma Nature, unajua Juma Nature alikuwa ni mtu fulani wa makoras chorus tu, anapiga tu verse, anapiga kipindi hicho wakati sisi tumetoka sasa. Namsikiliza hivyo tu, lakini alikuwa hajatoka na singo yake. Lakini huwezi amini, siku Jinsi Kijana inatambulishwa, nikasema kwamba nimekwisha.
Umekwisha.
Nimekwisha. Siwezi tena kusurvive kwa sababu amekuja mtu mwingine wa kunitingisha. Imepigwa ile nyimbo, nilipagawa ile siku, nikasema Jinsi Kijana imekuja kunisambaratisha kabisa, kwa sababu nilikuwa peke yangu msanii. Ilikuwa 2001 nakumbuka. Kwa hiyo Jinsi Kijana ndio nyimbo ambayo ya kwanza kunitingisha kwenye tangu niwe star mwenyewe, lakini Jinsi Kijana ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza kunitingisha.
Oh yeah.
Yeah.
Nashangaa kijana uishie kama kuku, mwingi mweledi mwepesi wa kufogati, msili wa kulaumu piko wali mbichi, mikunjo ndita ngebe hasira na ghadhabu, misonya kila dakika, mtoto umekosa adabu, umesahau kweli hadithi kafundisha babu, kwa baba na mama ndio waliokupatia tabu, tabia za kisenzi toka uswahilini umezidi, unasugulia viatu blasha kosha vyombo, umetoka na shughuli zako una michanga lundo, kuluputinda ni mgumu kama nyundo, misoksi hujaifua inanuka uvundo, huko mfiko kujilea ukivivuka vikwazo, ukiwa fedha unazo.
Times FM.
Hii inanikumbusha toka Alfa na Omega, unajifanya msongo, kumbe kila siku unatega. Vurugu zako za siri kuwa ni mtu wa ubinafsi, na ndio kitu kinachokufanya ugeuke kuwa chizi. Utokote makopo alafu tusafishie jiji, tukiwa tunakula huyu bwana hata mezi, sijui anakimbilia nini, uroho tu. Na palipo na watu wengi akosi kuwa adui, adui mfano wa nduli kakosa tabia nzuri, na kuelimisha kijana mbele huko matatani, wambiliki ushikiki mtu aina gani? Na hapa ndipo panadai sanaa isiyo kifani. Iyo miba dhambi isiyosabika, ushakaba, ushaiba, ushaua, ubaya tu mtu wa kufanya siyotakikana. Jinsi kijana anavyobadili tabia inavyoonekana amesahau mila ya Mtanzania. Jinsi kijana anavyobadili tabia inavyoonekana amesahau mila ya Mtanzania. Kijana mtwana mpana mvivu.
Dully, by the time ambapo you are still famous, you are still famous na ndio maana tuko hapa.
Bado ni famous, lakini by then Dully alikuwa ni msanii ambaye anatikisa sana. Yani so famous. Iliwahi kufika point katika umaarufu wako kama umaarufu ukawa umekuzidi?
Nafikiri sasa hivi ndo nimekuwa so famous kuliko mwanzo.
Ah we, unamjua Dully yule?
Kwa sababu social network, no, kwa sababu zamani wasanii wakuwa wengi sana. Halafu kulikuwa hamna social network.
Hivyo unaikumbuka High, unaikumbuka Handsome.
Haikuwa hivyo. Ndio maana nakwambia sasa hivi
Kila club ukiingia. Unamaanisha
Instagrams, FB, Facebook zinafanya Dully SYKES
Facebook, sijui ma Snapchat huko, manini, ma YouTube.
ajulikane zaidi duniani. Mimi najulikana zaidi duniani sasa hivi kushinda hata mwanzo. Mwanzo nilikuwa najulikana lakini East Africa tu sana.
Yeah, Afrika Mashariki yani.
Na ndio maana hata nilikuwa naweza kwenda Ulaya lakini nilikuwa naenda kuwapigia tu watu wa Afrika Mashariki. Lakini sasa hivi naomba collab mpaka na watu wa Ghana, watu wa Nigeria na watu wengine ambao wananiona.
Ambao wapo kule.
Sasa hivi nimekuwa so famous kushinda mwanzo.
Oh yeah.
Ni kwa sababu sasa hivi social network inatusaidia sisi
Imekuconnect zaidi. Oh yeah.
kufika mbali.
Oh yeah. Wasanii gani wa Ghana?
Hata redio pia zimeongezeka. Zamani redio zilikuwa chache.
Chache, yes, very true. Wasanii gani wa Ghana ambao wamekugusa?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Cash Money.
Cash Money. Oh yeah.
Jamaa anaitwa Cash Money.
Wanaomba wao wenyewe collabo. Oh yeah. I like that.
Cash Money, na tayari nishaanza kufanya naye kwa sababu anataka tufanyie beat hapa nyumbani.
Oh, afu zinatumwa kule.
Inatumwa yeye anafanya naye.
Hiyo yote teknolojia, unaona zamani pia mpaka ukue pipa uende, siku hizi pia unaweza ukatuma vitu vikaenda.
Kwa hiyo sasa hivi imezidi kwa sababu ya utandawazi.
Utandawazi. Oh yeah.
Utandawazi umefanya nimezidi kujulikana. Zamani nilikuwa naweza kufanya nikawa maarufu. Zamani nilikuwa nimefanya umaarufu wangu inabidi ni usifu kwa sababu niliweza Dully SYKES aliweza kutrend kila sehemu bila social network.
Yeah. Sasa by then wakati ulikuwa una trend bila social network, haikufika point umaarufu wako ukawa kama umekuzidi hivi?
Hapana, mimi sijawahi kufanya hivi kwa sababu mimi hapa,
Yeah.
mimi niko real. Mimi nilizaliwa kuwa hivi.
Oh yeah.
Mimi nilizaliwa kuwa famous. Nilizaliwa kuwa superstar. Sijawahi kusema eti kwamba niwe superstar alafu niwe limbukeni. Unizidi niwe limbukeni. No. Kwanza nilianza kuwa star nikiwa na miaka 18.
Eh bana.
Sasa hivi naenda miaka 36 sasa hivi. Kwa hiyo miaka 36 na yani miaka mingi sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo bado sijazoea tu.
Yeah.
Bado ni mshamba umaarufu. Nimekuwa maarufu mpaka nimezoea, mpaka najiona sio maarufu tena.
Kawaida sana. Oh yeah. I like that. So right about
Japo nalinda fame yangu.
status yako.
Yeah, yani status yangu nailinda, yani vile umaarufu wangu naulinda.
Yeah. Oh yeah. Ili isije pia ikakuletea dosari.
Nalinda bado. Yani nalinda najaribu kujibrand. Nisionekane kila sehemu sana sana.
Uliniambia hapa wewe uonekani sana, upendi kuroll sana na watu.
Yeah, kuwa tu karibu karibu na nani, mimi sipendagi. Na ndio maana pia umaarufu wangu unazidi kukua kila siku.
Unafikiri ile kuonekana sana, kuwa karibu, yani kuwa all over inazingua ukiwa msanii eh?
Hawezi kufanya kitu utaonekana ni wa kawaida.
Oh yeah.
Kwa sababu mtu hawezi.
Unahitaji watu wa kumisi yani.
Na pia mimi natokaga na kwenda samaki samaki, lakini kwa mwezi au katika miezi mitatu samaki samaki naweza kwenda mara moja tu.
Oh yeah.
Au naweza kwenda sehemu nyingine tu yoyote, lakini club siendagi. Siendi club.
Kwa nini uendi club?
Club huko ndo sehemu ambayo mimi biashara yangu naifanya.
Oh, so ukionekana sana biashara yako unaiharibu.
Sio kuonekana sana hata mara moja tu. Kwa sababu mimi nikienda club naenda kuperform.
Baada ya hapo unaamsha.
Au naenda kuna kazi labda special appearance.
Ukimaliza unaamsha.
Nikishamaliza mimi hata sio club tu, sehemu yote nikishamaliza kuperform naondoka zangu, sitaki kukaa.
Kufanya kile ambacho kimekupeleka. Oh yeah.
Yeah.
Nzuri hiyo. So right about now nenda unabonyeza tena mdundo gani mwingine kwenye show la Kibabe the playlist, then mastori kibao yaendelee.
Mimi Masai bana, nasema mimi Masai Mr. Ebo.
Mr. EWBO, kwa nini?
Ebo, Mungu amlaze mahali pema peponi. Mungu amlaze mahali anapotaka yeye, ila ampunguzie adhabu ya kaburi.
Yeah.
Ebo kiukweli kabisa siku namuona kwa Master J, sikufikiria kwamba ile nyimbo ndio aliyoimba yeye, kwa sababu hakuonyesha kama ni Masai. Nilijua tu bro, lakini nimekuja kuambia kwamba ni yeye Masai. Tangia siku hiyo nikampenda sana, yani ikawa ndo rafiki yangu sana mpaka anafariki. Mimi Ebo nilikuwa naye Karibu, yani ni mtu ambaye bwana bro, vipi tunawasiliana.
Karibu sana.
Nishakwenda mpaka kwake Tanga, na kiukweli kabisa Ebo kwanza ndo mtu ambaye alituonyesha sisi maana studio ni nini. Mpaka yeye, maana yeye ndo alianza kufungua studio katika Motika Record, wasanii wanafungua studio, yeye ndo wa kwanza kufungua studio.
Motika Records. Yes.
Kwa hiyo Masai, yeah.
Mr. EBBO. RIP.
Sikiliza na purisendi MJ Production kwa vijana na wasee, nakuja kama logwaru kerikeri. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai ni kitu najivunia Masai, fahari yangu. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai, naruhusu kushangaa kwa wageni na wenyeji. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai, nadumisha mila ile wengine lishashindwa. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai, tamaduni yenye nguvu iliyobaki Afrika. Nimutume nani kule kwetu Longido, aende samilia kule kwa mama Toto, ambia yeye Saridalama amejaa joto, maisha ambapo bango kila siku ni musato. Mimi mpaka wa leo bado kamata pesa, na kazi ninafanya ni ya kulinda fitasa. Sipati masiwa nyama kiloriti mekosa, na kula maraki na ukali ngumu kumesa. Saridalama watu nasheka vile naishi. Nasema hii Masai natembea ushi. Wao nataka mimi fandi sheti kaoshi au masuruvale kama mimi nitarishi. Temeke, Ilala, Magomeni na Michokeni, Otisa Bei, Mwenge pamoja na Kindononi. Pia kuna Sinza, Masese na Burukunyi, naweza kupotea kama nakosa ramani. Vitu mingi nashangaza hii Saridalama. Badala kufuga ng'ombe wapate kula nyama, hadi wanafuga ndefu wawe kama Usama.
Ilitengenezwa na legendary producer Master J pale MJ's Records. RIP Mr. EBBO, Mr. Ebo Mimi Masai. Kaibonyeza Dully SYKES kwenye show la Kibabe The Playlist. And of course ina go down mpaka 8 kamili mchana. E bana Dully, katika kumbukumbu zangu mimi nakumbuka niliwahi kuwa na album zako, kuna ile ya Historia ya Kweli, alafu kuna Handsome, alafu pia Hunifahamu.
Yeah. Historia kweli, handsome, hunifahamu.
Lakini siku hizi swala la album, ile system ya kutoa album kama alipo hivi mwanangu, nini ambacho kilitokea?
Okay. Unajua zamani kompyuta zilikuwa nyingi.
Hazikuwa nyingi ya.
Hazikuwa nyingi kompyuta. Alafu kuna jamaa anaitwa pirates, tunasema pirates pia hawakuwepo.
Waharamia.
Waharamia
Wafanya yeah. Mambo yao.
wale wa kuchukua kazi na kusambaza. Zamani mtu akipata tape ngumu sana kwenda kurekodi hivi, amrekodia mwenzake apate quality nzuri. Inabidi toka anunue album ya tape.
Yeah.
Sawa.
Yep.
Pia CD zilivyokuja, mtu ni ngumu pia enzi hizo kutoka kwenda kuchukua CD kwa CD, kwa sababu kubani CD kwa CD umtafute sijui alikuwa nani, Jilava nakumbuka ndo alikuwa na hiyo mashine, mpaka umpate, na Jilava alikuwa hafanyi hivyo vitu. Kwa hiyo zilikuwa hakuna. Kompyuta zilivyokuwa zimejaa namna hii, ndio wizi ukaanza sasa wa kusambaza nyimbo, inatoka leo dakika. Sasa leo utatoa album. Unatoa album, unataka kwenda Igunga uiuze, Nzega uiuze, lakini ushatoa album sasa hivi, yule jamaa wa CD pale nani wa kubani bani nani Igunga kashaipata album nzima.
Kabla hujafika.
Sasa sisi ndo anakuwa supplier sasa. Anatoa sasa, anapeleka huko, anapeleka huko, anapeleka huko. Kwa hiyo tumeshindwa. Kama mimi binafsi siwezi, anaweza yeye ajitokeze auze album.
Oh yeah. Wakati hapo unaibonyeza ile ngoma ya Juma Nature, ile Jinsi Kijana, ni ngoma ambayo imenikumbusha long time zile productions za P-Funk, Alfani Majani and stuff like that. Na P-Funk alikuwa bado anabakia kuwa producer mkali wa muda wote. Ile sound ya Majani tunaimiss. Na wewe pia ukiwa kama producer na kama msanii ambaye ulikuwa unafanya kazi na Majani na pia una studio zako wewe mwenyewe, kuna plans zozote zile ambazo umeinvest labda katika production zako, studio zako hivi, kuwa na sound kama ile yani?
Kuna baadhi ya vitu nimechukua kwa Majani.
Oh yeah?
Yes,
Ile
kuna vitu ambavyo yeye nilinunua kwa Majani pale Bongo Record, lakini pia yeye ameleta vyombo vipya, na Majani ndio inasemekana ndio producer bora na ni bora East Africa.
Eh bana, Bongo Records. Oh yeah. Yeah.
Ni producer bora East Africa. Kwa hiyo na imani kabisa kwa sound bado ipo sound nzuri sana kwa Majani, kwa sababu Majani ni producer mzuri sana sana, japo mdogo wake amenikabidhi mikoba pia nayo vifaa.
Oh yeah. Vifaa.
Kwa hiyo
Oh yeah. So vimeshaanza kufanya kazi au ni aje ni aje?
nishafanya kazi, ushasikia utamu, ushasikia
Oh yeah. Ile Torati pia ulifanya eh?
Torati ya mtaa, ndio.
Yeah. Okay.
Ya kibabe sana hiyo.
Amen ya Mwana FA, amen, amen.
Amen. Ya kibabe sana hiyo. Boys and girls, ladies and gentlemen, we still having Dully SYKES kwenye show la Kibabe the Playlist. Of course, pia we having DVJ Ali B. Inabidi Dully aje kumalizia ngoma za mwisho anazozikubali before hajaenda kusikia ngoma ya mwisho ambayo Dully anaikubali kwenye show la Kibabe the Playlist. Inabidi tena kwanza tuende tukaonje dawa, alafu tukija kurudi hapa mastori kibao yaendelee. Yes, back again kwenye show la Kibabe the Playlist. You already know, huh? We still having Dully SYKES. Time ndio imekama imekata hivi, but sio kesi. E bana Dully, right about now unaenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine na kwa nini?
Sasa tunaenda kwa wauguzi, madaktari na manesi wauguzi.
Oh yeah?
Yes, wauguzi bwana, ilikuwa mwaka 2001. Kama sio 2000.
Oh yeah.
2001 kama sio 2000, nakumbuka 2001. Wagosi wa kaya bwana, nilikwenda Tanga kwa mara ya kwanza. Nashuka kwenye basi nakutana na wauguzi. Ndio iko hot. Yaani wauguzi ndio imehit balaa.
Noma.
Sababu nafikiri wauguzi ilikuwa ndio single ya pili baada ya Tanga.
Tanga, yes. Yeah.
Kwa hiyo ili hit balaa. Kwa hiyo na historia nayo nilivyoshuka nakumbuka nilipata chaigongo nikiburudishwa na wauguzi. Alafu pia kuna mchumbangu mmoja ambaye sasa hivi marehemu anaitwa Amina Bingo. Msichana mmoja alikuwa mzuri sana Tanga, maskini zamani. Sasa kiukweli Tanga ili nikisikilizaga hii ngoma mara nyingi huwa nakumbuka Tanga kwa mara ya kwanza. Wauguzi. Kwa hiyo wauguzi ya Wagosi wa Kaya.
All right.
Wauguzi, daktari na manesi wauguzi, taratibu jamani, haya taonana wabaya, haya. Wauguzi, wauguzi, daktari na manesi wauguzi, taratibu jamani, haya taonana wabaya, haya. Wauguzi, wauguzi, daktari na manesi wauguzi, taratibu jamani, haya taonana wabaya, haya. Wauguzi, wauguzi, daktari na manesi wauguzi, taratibu jamani, haya taonana wabaya, haya.
Wagosi wa Kaya, ngoma inaitwa Wauguzi, kaibonyeza Dully SYKES kwenye show la Kibabe the Playlist. E bana Dully, so right about now hii ndio ile ngoma ambayo inaenda kukamilisha zile ngoma tano ambazo unazikubali zaidi. Ni ngoma ya nani? Ni ngoma gani na kwa nini?
Mtoto wa geti kali.
Kwa nini?
Mtoto wa geti kali bwana, zamani nakumbuka tuko Morogoro.
Yeah.
Mtoto wa geti kali ndio imetoka. Ipo hot pia. Tupo zetu bwana na inspector na Karama.
Luton.
Tumefikia guest moja hivi inaitwa Kaumba. Kaumba guest mwaka 2000, 2000, 2001 pia hivyo hivyo.
Oh yeah.
No, mwaka 2000 ilikuwa nakumbuka.
Yeah.
Mwaka 2000, hii imetoka mwaka 2000 mwishoni.
2000 mwishoni. Mtoto wa Geti Kali.
2000, 2000 na mtoto 2001.
Mtoto wa Geti Kali 2001.
2001.
Yeah.
Sasa kutoka hii bwana ilikuwa hot sana, lakini inspector sasa nilishangaa tumekaa na jamaa ma promoter wakamwambia show Gairo, akasema 80,000. 80,000 alafu mimi hapa show hapo napiga 20,000. Kwa nikasema ai bwana jamaa anachukua 80,000. Mbona hela nyingi sana huyu jamaa anachukua? Mbona hela nyingi sana? Kwa hiyo pale ndio nikajua kwamba kumbe mziki unalipa na pesa ambayo unachukua inabidi niongeze kipato cha pesa. Kwa hiyo mtoto wa geti kali, Inspector Hanuni.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. E bana, imekuwa show la Kibabe show kama kawa. Umesikia ngoma tano ambazo Dully SYKES anazikubali kwenye show la Kibabe the Playlist na mastori kibao. So yeah, bana Dully, thanks for coming through.
Real life man.
Kama una issue zote ile ambayo unataka kushare mazee.
Mimi nimefurahi kwanza kufika kwenye vituo vya Radio Times 101.5 FM, sababu kupata bahati kama hii kwanza ni niseme shukrani, kwa sababu ukikumbukwa na ukiongea na wananchi wako au wananchi wako wakikusikia ni jambo jema sana.
Oh yeah. Definitely.
Kwa hiyo mimi nafurahia kwanza kufika kwenye kipindi hichi, kukutana na watu wote ambao mpo humu ndani, Nafurahia sana na naomba tena nafasi hii nyingine tena ipatikane ili nije ku Yeah.
Yeah. Hapa nyumbani kwako hapa. Triple M ulimsikia akafanya cover ya Inde.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Anything?
Kiukweli mimi hapa mwenyewe nimemkubali.
Yeah.
Nimemkubali na nimefurahia kitu ambacho amekifanya.
Oh yeah.
Yeah.
All right. Inabidi sasa nimwachie Ali B afanye kama tunamalizia kusign out. Ali B, unataka kumalizana na Torati ya Mtaa, right? Oh yeah. So fanya kama una bless hivi kiaina, alafu mimi nije kumalizana na jamaa anaitwa Vale Wale. Lego.
Studio 4.12.
Brother Dully Sykes, Fid Q, Wakazi. Hautafanya kazi ukipenda unachofanya, hautapata mafanikio ulimwenguni kama una hanya. Changalizi ya chungu huwa hata nduvu, lazima tuungane ili tupate nguvu. Torati ya mtaa inasema usiwe fala, peace kwa mapatna, Yakobo Makala. Kitani hatuhitaji usnichi, acha mambo ya na tabia za kiwichi. Mtaani kwetu hakuna kuzana, kuna matabaka kwenye shida ungana. Kuna muda tunavutana, lakini mwisho wa siku tunakuja ungana. Familia ni kitu cha kati, wakati mwingine tunakuwa na mikakati. Haribugi ishu zingine, lakini kwa nyumbani kuna kwanga na torati. My boy smoke nipe gwara, on top of kili naweka bendera ya ara. Niache mwanao usishike shati, napita kati utafikiri nimegeuka Sunday Manara.
Tunaishi wabishi, tunaishi kwa peace.
Yeah. Work ethic. And another one. Nimezaliwa na wazazi but the streets raised me. Nilizaliwa na kipaji but the streets made me crazy. And yes, still incredibly stupid. Come here and yeah, I'ma show you how to do this. I'm a street star, don't only bang on Twitter. Even the speakers drop bass me's and Twitters.
The Playlist.